الحول حل وكله إنعام، وتبسمت لقدومه الأيام. الحول حل وكله إنعام، وتبسمت لقدومه الأيام. رعيا لأيام زهت بربوعنا، ما مثلها جاءت به الأعوام. فيها تلقى بالوصال أئمة، وصفت بها الأرواح والأجسام. فرع تلقى عن أبيه وجده، حتى اصطفاه إلهه العلام. بالنور والسر الذي يجلى به ران القلوب وينشر الإسلام. من آل طه والمخصص منه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakukaribisheni tena katika kipindi namba 16 kinobeba anwani Jiongezee Maarifa. Naye kama kawaida Ustadh Mustafa Iqbal Sameji anasema karibu, na anaongoza kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal.
Asante.
Tuko hapa baada ya kumaliza kumsoma na kumfahamu Said Abubakar bin Sumait, na tumeona huyu bwana nana alivyokuwa na insaf na kazi aliyoifanya, na tunaposoma hii tunamfahamu kwamba kulikuwa na msafara Zanzibar mpaka Komoro, alafu ulikuwa msafara unatoka Somali mpaka Lamu, alafu tena unaunganika unakuja mpaka huku. Sasa leo tunakuja na shekhe namba 3, na hawa tunawasoma kutokana ni wale maarufu waliokuwa katika daraja ya kwanza, tunasema level ya kwanza, na tutakwenda nao kidogo kidogo, halafu tutafika level ya pili. Na kama tulivyosema kwamba tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza tuwazungumze ili watu wafahamu, na wale wanafunzi kama au wale wanaofanya tafiti, wanaofanya research wajue wanakwenda wapi. Sasa leo tuna shekhe mwingine ambaye naye jina lake linaanza kwa jina la Abubakar bin Mihdhar al-Qasadi. Huyu kwa hijiria amezaliwa 1230 na amefariki 1290. Tukija zetu huku Gregorian au AD au Christian Era CE, amezaliwa 1815 na kufariki 1870, yaani miladia hiyo tunavyozungumza. Sasa shekhe huyu ni katokana na hili kabila la Al-Qasadi. Kabla hatujaanza kuingia katika maudhui yetu haya ya leo, tutajaribu kumtizama yeye vile vile na kupapasa kwa kiasi fulani wanafunzi wake, ambao na hao wanafunzi wake nao kila mmoja tutamzungumza kwa kina. Kwa hivyo kwa kuanzia kipindi chetu cha leo, Ustadh, hebu hili kabila kwanza tulizungumze, Al-Qasadi ni kabila gani, lina mchango gani, walikuwa wamestakimu maeneo gani kwa wingi, na yeye kuwa tukawa naye katika maeneo haya yetu.
Naam. Naam.
Tuanzie hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, nakushukuru Maalim Hamza kunikaribisha tena katika kipindi chetu cha 16 cha Jiongezee Maarifa, na kama ulivyosema Tuko katika kuwazungumza wanavyuoni wa tabaka ya mwanzo au level ya kwanza wa Afrika Mashariki waliokuwa mashuhuri. Sheikh Abubakar bin Mihdhar al-Kasadi.
Naam.
Kabila hili la Al-Kasadi ni kabila miongoni mwa kabila la asli la Yemen, Hadramaut, na ni katika makabila ya zamani sana, na asili ya kabila hilo linatokana na kabila la Al-Yafi'i. Al-Yafi'i vile vile hawa ni kabila maarufu lilokuwa Hadramauti na lina wanavyuoni wengi na limefanya kazi kubwa. Hawa Al-Kasadi walikuwa na ufalme wao na utawala wao, na walikuwa wakipatikana zaidi sehemu za Mukalla, na wametawala pale Mukalla takriban miaka 153. Utawala wao umeanza mwaka 1115 na kwa muda wa miaka 53 54 utawala wao ukaisha, na walikuja kuvamiwa na Daulatu Al-Kathiri iliyokuwa Seun kule Hadramaut. Wamevamiwa na Daula Al-Qaitia vile vile, na mwisho tena Daula Al-Qaitia ndio ikashinda. Kwa hiyo hawa Al-Kasadi ukaisha ule ufalme wao na wakatawanyika, na katika kutawanyika walifika mpaka huku kwetu, mpaka Unguja walikuwepo katika Al-Kasadi wengi, na katika wakubwa wao vile vile ambao walikuja, ambao wanaitwa kwa jina la An-Naqib. Naqib kwa maana ya kiongozi. Kwa hiyo kulikuwa na Naqib Umar bin Salah, kulikuwa na Abdurrab na wengineo ambao walijulikana, lakini kwa upande wa kitarehe ya kiilmu aliyejulikana katika kabila la Al-Kasadi huku kwetu ni huyu bwana Sheikh Abubakar bin Mihdhar bin Ahmad Al-Kasadi. Naam.
Naam, unazungumza kwamba chimbuko lao ni Yemen na walikuwa wenye kukamata mamlaka, lakini wakaja wakashindwa nguvu.
Naam. Naam.
Na haya tunaona kumbe mara nyingi tukifikiri huku mambo ya kisiasa tu huku kwetu, hasa kubara, kabila fulani linakuja linashindwa linachukua kabila jingine, kumbe na hawa yamewakuta matokeo kama haya.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tumelifahamu hili kabila ambalo Sheikh Abubakar bin Mihdhar ndilo kabila lake Al-Kasadi.
Naam.
Lakini kabla hatujaenda mbali katika Kiarabu ukisikia al mwisho ndio inakuwa kabila.
Mm.
Lakini katika lugha nyingine hakuna kitu kama hichi.
Mm.
Hebu nifafanulie hapa. Maana nakumbuka mimi jina langu hamna, nikalazimishwa. Hata ukisoma transcript yangu na shahada yangu ya kwanza utakuta imeandikwa kutokana na babu yangu waziri, naandikwa Alwaziri. Hebu tufahamishe tupate kufahamu.
Hii ni al ya taarif ya kitu ambayo ni maarufu, na al hizi ziko namna nyingi katika lugha ya Kiarabu.
Na tayib,
Kuna al ya taarifu, kuna al kwa maana ya alladhi, kuna al kwa maana ya jinsi, kama unavyosema alhamdulillah, Kiswahili tunasema kila jinsi.
aha, na na na
Sasa hii kila jinsi imetoka wapi? Imetoka katika al.
al vile vile
Umeona? Sasa hii al ina maelezo marefu, lakini hii ni lugha ya Kiarabu ile kumnasibisha mtu katika ile kabila au kazi au pahala, kama Alimamu Nawawi, An-Nawawi, kwa sababu ya ile mji aliyokuwepo Alimamu Nawawi na wengineo kama hivyo.
Nawawi. Na wengine wakaanza kujileta Alzinjibari, Alshirazi,
Zanjibari kwa kujinasibisha na Zanzibar au Shirazi, ambayo yote inakubalika.
Zanzibar. Na tayib,
Nisba ni mtu yeye mwenyewe vile anavyojinasibisha, na nadhani hata hiyo yako japokuwa itakuwa sio kabila, lakini umenasibishiwa na mtu
tayib, tayib, ndio na mtu huyo babu sawa sawa,
huyo babu. Lakini Wangazija vile vile wanazo nisba zao, Almoroni kwa sababu katokea Moroni, lakini asili kama alivyoeleza nani Sheikh Burhan Mkalle katika kitabu chake, kuna makabila manne, kuna Inyafuamba, sijui Inyapirusa.
ndio Almuroni, ndio sana sana
Sasa hizi ndo ambazo zinagawa makabila yao, lakini sasa kuziandika hata kwa Kiarabu ngumu.
makabila yao. Tayib, ni ngumu
Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa mtu anatumia pahala anapotokea na
pale pale ndo kama Shekhe nani Sayyidina nani Ahmed al-Muroni
Moroni Sheikh Ahmad nani huyo Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Moroni, ushafahamu bwana, na Sheikh Abdullah bin Waziri Msujini, kwa sababu katokea Msujini.
Ahmad Al-Moroni. Yes, tayib, tayib. Sujini, Sujini, tayib, tayib.
Tofauti wakiwa wengi waliokuwa ni masharifu wanafata koo zao, Jamali Laili, Alushehi, nani bin Sumaiti, lakini wasiokuwa wao inajulikana zaidi sehemu waliotokea.
Kwa Jamali Naam, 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 naam. Tayib. Hapa tumepata faida kidogo.
Naam, naam,
Sasa hebu tumwangalie shekhe kwa undani.
naam,
Kazaliwa yeye wapi? Kasoma wapi? Kawa na wanafunzi hao wanafunzi wake nani? Kwanza tuwataje tu juu juu dawa aliyoifanya, kama na vitabu tuvitaje, kama tulivyomzungumza Said Abubakar bin Sumait na tulivyomzungumza Mwenye Bahasani.
naam, naam, naam,
Twende kwa mtiririko ule ule, uwe hatuubadili, isipokuwa kuna vitu tu vinaongezeka katika masuala.
naam, sawa sawa, naam,
Tayib.
naam. Huyu Sheikh Abubakar bin Mihdhar, yeye huyu bwana amezaliwa Mogadishu, na Mogadishu ni katika miji ya zamani ambayo asili ya neno Mogadishu ni maq'adu shah, ni pahala alipokakika mfalme anaitwa Shah.
Aha. Aha.
Kwa hiyo imekuwa ile maq'ad shah, maq'ad shah, mwisho ikawa Mogadishu.
Mogadishu.
Na amesoma pale Mogadishu na akapata bahati ya kusafiri sana huyu bwana, akaenda Hijazi na akakaa Misri. Misri kakaa muda, na wakati alipokwenda Misri, wakati ule alikuwa Sheikhul Azhar ni Sheikh Ibrahim Al-Bajuri, Al-Imam Al-Bajuri ambaye ni katika wanavyuoni wakubwa wa madhhabu Shafi'i katika karne hizo walizokuwepo ya karne ya 13 ya Hijri, ambayo kafanya kazi kubwa sana na vitabu vyake tunavitegemea sana, tunavisoma sana. Na hata Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi alikuwa asri moja na huyu bwana, sababu huyu bwana amekufa mwaka 1277 Imam Bajuri.
Okay. Sawa.
Na Sheikh Abubakar Mihdhari yeye tumesema amezaliwa mwaka 1230. Kwa hiyo kitarehe inakubali kuonana naye na kamdiriki na kasoma kwake sana.
Ndio. Sawa.
Kisha baada ya hapo akarudi Mogadishu akaendelea kusomesha na kasomesha sana, bali kwa Somalia nzima anayetambulika kwa jina la shekhe wa mashekhe ni yeye Sheikh Abubakar Mihdhari, kwa sababu mashekhe wote wakubwa wa Somalia wamesoma kwake, wote wakubwa. Maana shekhe utaka
Hapa umemtaja Sheikh Abdulaziz, lakini Sheikh Muhyiddin hajakamatana kama umekamatana
la haikutajwa pahala kama wamekutana au walivipi, lakini kwa sababu Sheikh Muhiddin kitarehe kaondoka mapema sana Somalia.
ndio sana. Sawa.
Sasa hata baada ya kufuatilia sana kwa huko kwa Somali, wao hawamtambui kabisa Sheikh Muhiddin. Wanasema sisi tunasikia tu jina la huyu bwana, lakini kuwa alikuwepo Barawa na habari zake hatuna, kwa sababu kaondoka mapema.
Kaondoka na mapema na
Na ndio maana Sheikh Abdallah katika kitabu kule akasema kuwa kaishi sana Lamu na Mombasa mpaka vitabu vya kizungu vimemtaja kwa maana ni mtu wa huku. Ushafahamu?
ndio.
Kwa hiyo hakuna tarehe inayofungamanisha.
Unajua hapa kuna kitu kimoja umekizungumza juu ya hii Mogadishu hii, unasema makadasha.
Naam. Naam. Maq'ad Shah.
Unajua kuna wakati, unajua Gaddafi yeye alikuwa ni mtu wa tarehe na yeye ni mwanajeshi, lakini kafika katika utawala akaanza kusoma, akasema ile Mozambique
Naam. Naam. Naam.
na hata yule Dr. Abdul Hakim Quick naye anasema hivyo hivyo, hasa ametokana na huyu mvumbuzi Musa Mbeki.
Naam. Naam, sahih.
Sasa wao wakashindwa wakaita Mozambique, lakini Gaddafi akaja akaongeza akasema hii Harare hii ya Zimbabwe hii ni baladil harara, wanapofika wale na joto lile.
Mozambique.
Kwa hivyo hata hizi tunahitajia vile vile tuwe tunazifanyia utafiti, kwa sababu tukitizama tukitoka Bani Umayya ambao huku kwetu walikuja zaidi kufanya kazi kuelekea Spain, kuna majina tuna haja kuyatafuta, maanake sisi hatujui, tunaona nchi ya Ureno tunasema Portugal, kumbe ni badala Portugal, sio?
Naam, naam. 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 Ndio.
Na ile walioipeleka ni wao nini Waislamu. Tunahitajia, na unajua nyewe mnasomesha, tusiwe na mtindo wa kuachia wanafunzi zile kwa zile, zile kwa zile bahthi zao. Ni mtu kama kuziorodhesha kama 10, 15, 20, tena kumwambia mwanafunzi sasa ijengee hoja kwanza, hii ipite ile fikra concept, Alafu tena yaandike, tutapata mengine zaidi.
Naam.
Maanake kitu kama hii, ile miji ambayo imechukua majina ya Kiislamu alafu ikabadilishwa.
Ikabadilisha. Naam.
Naam, tuendelee kumtizama shekhe huyu namna unavyomzungumza mpaka sasa hivi unavyomzungumza na vile namna alivyowasomesha watu, kusomesha kwake, na kapata wanafunzi, na wanafunzi ambao unapokuja kuwatizama kama Sheikh Ali bin Abdullah Al-Mazrui, huyu si mtu mdogo,
Naam. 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 Naam.
au mtizame Sheikh Abdulaziz Al-Amawi, kusomeshwa na mtu kama huyu si mtu mdogo, kwa sababu mtizama mwalimu anaposomesha wanafunzi ile natija, ile product inotoka, halafu wale wanafunzi namna vile namna walivyo, unajua huyo alikuwa si mtu mwepesi, maanake kawamiminia vitu alafu tena na wao wakajengeka.
Naam. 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 Naam.
Anaweza kuwa mwalimu yule yule aliwasomesha wanafunzi safari hii, wanafunzi wakawa hawajafanya vizuri, akaja mwalimu mwingine, ile mada anavyoimudu mpaka wale wanafunzi wanafika wanamuhusudu
Naam.
wanakuwa wanasoma vile wanavyotaka.
Naam.
Tuendelee kumchambua, na
Naam. Kwa hiyo akarudi Mogadishu akawa anasomesha na wakasoma kwake wengi.
ndio.
Katika wanafunzi wake wakubwa kabisa waliosoma kwake, wa kwanza mkubwa wao ni Sheikh Abdurrahman bin Ahmad Zailai. Huyu bwana alikuwa mwanachuoni mkubwa sana na amefanya kazi kubwa sana. Tutakuja kueleza tarehe yake katika kipindi chake rasmi. Lakini huyu Sheikh Abdurrahman Zailai ndio mwenye tariqatu Zailaiya, tariqatul Qadiria Zailaiya, ndio yeye Sheikh Abdurrahman bin Ahmad Zailai. Ana vitabu vingi katunga katika lugha, katika fiqhi, maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengi, Sheikh Abdurrahman Zailai. Na baada yake katika wanafunzi wakubwa Sheikh Abubakar Mihdhar ambaye alikuwa anatajwa sana ni Sheikh Abdurrahman bin Abdullah Ashashi, ambaye sisi tunamtambua kuwa ndo anaitwa Sheikh Sufi au Sheikh Haji Sufi. Huyu bwana pia ni mwana
Sheikh Sufi, ndio
huyu kwa watu wa tarika wanamtambua sana na wanasoma kasida yake sana.
ndio. Na
Sasa huyu bwana pia ni mwanafunzi tena, yeye ndo hasa amebobea sana kusoma kwa Sheikh Abubakar Mihdhari na kasoma sana sheria na lugha na kila kitu.
Tusite hapo kidogo, tupumzike, alafu tuendelee.
Naam. Naam.
Tumemzungumza kidogo, tumemgusa Sheikh Abdurrahman Sufi, lakini kabla hujaendelea, nataka kukuuliza swala hili ambalo napenda kuwauliza wengi na kila naouliza napata namna vyao.
Naam. Naam. Naam.
Watu hawa, nazungumza watu hawa walikuwa wana kitu gani walichokuwa wanachokiweza? Walale, wafanye kazi za kujihudumia, wasomeshe, waandike. Unaweza kuniambia kitu gani walikuwa? Kwa sababu tazama, unamkuta mtu anakwambia kaandika vitabu 25, vitabu 30, hata ikiwa kile kitabu cha peji 50 tu, lakini aliwezaje?
Naam. Naam.
Na tazama nyenzo zilivyokuwa nyakati zile, sio hizi wakati safari hii tuko, maana hata katika miaka ya katikati karne ya 20 kuna type, lakini hata ile type ilikuwa tabu, uipeleke hivi, uirejeshe, ukosee, utafute wino uandike.
Naam. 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 Naam.
Lakini sasa unaandika ni rahisi kabisa, wewe ni kuangalia kwenye skrini tu, delete, chukua hapa, weka hapa, weka hivi.
Naam. Naam.
Kwa nini nyakati hizi hatuwezi na nyakati zile hao kitu gani?
Naam.
Maana napenda kuliuliza swala hili na kila mmoja ananijibu kivyake, na wale ambao wanatizama vipindi ninavyofanya hivi wakiwa wanachunguza sasa, oh, huyu kajibu hivi, kumbe aha, sasa nikichanganya naweza kufahamu.
Naam.
Hebu tujaribu kuangalia.
Kwa ufupi, swala ni zito kwa sababu yanachangia mengi kwa nini wao walifikia hivyo na wakaweza hivyo.
Aha, ndio, ndio,
Maana hapo umetaja kidogo sana, lakini ukiangalia mifano hata ya uandishi, sisi kama walivyosema tunatumia makompyuta, tunatumia kalamu.
na ndio,
Wakati ule ni ile wino wa kuchovya, lakini mtu anaandika kitabu kizima hajakosea hata sehemu moja, hajafuta vile vile.
ndio, na hati inakwenda vile vile, naam, kama ile ije
Hivi karibuni nimepata kitabu Mughni al-Muhtaji, sherehe ya Minhaji, imeandikwa kwa khati ya Sheikh Abdul Aziz al-Amawi.
Ndio. Oh.
Hiyo juzu nilopata ina safha, ina peji 700 na kitu.
Sheikh Abdulaziz,
Sheikh Abdul Aziz kwa khati yake kaandika.
hebu nikuulize, tukimwingia huyu, mimi namuita mwamba, tutakwenda naye kwa vipindi vingapi? Manake
Huyu habari zake nzito. Unafahamu bwana?
na huyu mimi nachokiona, tukifika mwezi fulani tunaweza kumkiuka mmoja, tukifika mwezi fulani au yeye tu.
Naam. Naam. Naam, sahihi.
Tukifika kama Disemba tuseme yeye tu, kwa sababu huyu katupwa na kila mtu, katupwa na...
Naam, naam.
Hebu tuendelee na hii jawabu naitaka.
Naam. Kwa hiyo kwa ufupi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kawafikisha, lakini vile vile wakati ule walikuwa hawana cha kuwashughulisha.
Na
Ilikuwa muda wao wote ima ni katika kutafuta halali. Kwa hiyo mtu ana ratiba, muda wangu huu ni kadha, muda wangu kadha. Alafu walikuwa wanajua kutumia muda wao.
Ndio.
Leo unashangaa wanavyuoni katika wao wametunga vitabu akiwa ndani ya jela, yuko ndani ya jela, yuko kwenye adhabu, lakini wakati huo huo anatafuta muda. Unaambiwa Sheikhul Islam tutakuja kumsoma, alipotiwa jela hapa na Sultan Majid, kakaa jela kahifadhi Qur'ani.
Ndio. Allahu Akbar. Naam.
Sasa kulikuwa kuna mambo ambayo tayari wao hawana kitu cha kuwashughulisha cha ziada, lakini wakati huo huo sababu kubwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, chakula cha halali, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kula halali viungo vyake haviwezi kufanya maasi.
Ndio. Naam, naam. Ndio.
Sisi sasa hivi vyakula tunavyokula 90% ni shubha. Hatusemi haramu, lakini shubha.
Ndio. Ndio.
Hatujui ile mali imeingiaje, imetokaje, hii mali imetoka. Lakini wakati ule mtu anachuma kwa mkono wake mwenyewe, anahangaika mwenyewe kwa kila kitu chake anachokipata, basi hicho hicho kidogo na kinakuwa na baraka na taufiki ya Mwenyezi Mungu na wanafanikiwa. Kwa hiyo Sheikh Abdurrahman Sufi tunayemtaja ana vitabu katunga, ana diwani yake kubwa sana, ana mambo chungu nzima kayafanya yeye Sheikh Sufi, na kafanya kazi kubwa Sheikh Sufi ya kusomesha watu.
Sana. Ndio. Okay.
Unafahamu bwana?
Maanake hapo ndio unaposhindwa, na ukitizama kama tukimsoma Said Ahmed nani Mlomri, ukimsema Sheikh Ahmed Mlomri kama Ramadhani akae wakati wote anasema anasomesha pale msikiti Barza muda mrefu anasomesha.
Naam. Naam, Sheikh Ahmad Umri. Naam. Naam.
Tukimchukua Sheikh Abdullah Bakathiri naye vile vile.
Naam, naam.
Sasa hapa unakuwa unahangaika, hasa sisi tuliopitia huku sekula huku, hawa watu walikuwa vipi hapa?
Naam, naam.
Lakini moja kubwa ulilozungumza ni taufiki yake mwenyewe Mwenyezi Mungu na namna walikuwa kila vyakula vya halali.
Naam, tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Leo tunakula sio vya halali tu, vyakula vilivyobadilishwa, vilivyobadilishwa uasilia wake.
Naam.
Ndio kwa maana tunapata mashaka kila namna, tunatafuta watoto mbona wanakuwa hivi hawa, kumbe vyakula.
Naam.
Sasa ustadh, hebu bado tuendelee kumzungumza Sheikh Abubakar na
Naam. Naam. Sheikh Abubakar. Naam, tumesema katika wanafunzi wake tumemtaja Sheikh Abdurrahman Zailai akifuatiwa na Sheikh Abdurrahman Sufi. Mwanafunzi wake mwingine mkubwa ni Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi. Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi amesoma kwa Sheikh Abubakar Mihdhari sana, na yeye mwenyewe kamtaja katika vitabu vyake kuwa akasoma kwake sana, na baada yake yeye anayefuatia katika utaratibu wa kiwanafunzi ni Sheikh Uwesu.
Amawi na ndio.
Sheikh Uwesu bin Muhammad Al-Qadiri, ambaye huyu ndo fahari ya Tariqatul Qadiria kwa huku kwetu Afrika yote na hasa Afrika Mashariki.
Uwesu. Kadiria, ndio ndio ndio
Na huyu bwana watu wengi wanashindwa kufahamu, na wengi, na hii ndo matatizo ya sisi watu wa tarika. Sisi watu wa tarika, sisi watu wa maulidi, tunawachukulia wale wanavyuoni ni watu wa kawaida tu.
Ndio ndio
Kama mfano Barazanji.
ndio.
Barazanji watu wanavyofikiri, yule aliyetunga Barazanji alikuwa ni mtu wa kawaida tu wa kukaa sokoni, alikuwa mufti yule
Na tena wapi?
wa Madina.
Unaona mambo
Ushafahamu bwana? Sheikh Uwesu ambaye kaleta hii Tariqatul Qadiria huku kwetu, watu wanamuona kama alikuwa mtu wa mchezo mchezo tu.
ndio ndio
Alikuwa mwanachuoni, katunga vitabu 26.
ndio Sheikh Wesu, Allahu Akbar.
Sheikh Uwesu ana vitabu 26. Katika kitabu chake kimoja kinaitwa Mukhbiru Zaman. Kitabu hicho kaandika matukio yote atakayokuja kutokea Somalia baada ya kufa yeye. Yatatokea hivi, itatokea hivi, itatokea hivi, na yote yametokea. Fahamu bwana Sheikh Uwesu.
Unajua, tunaposoma sisi huona huku sekula tukawasifu watu Kuna mmoja anaitwa George Orwell katika mwaka 1944 ameandika kitabu kwa jina 1984, anatabiri yatokea mwaka huu.
Naam. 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 Yatakayotokea huko.
Unaona, akapewa sifa nyingi sana, hajatokea mtu kwa sababu hatuisomi dini yetu na tarehe yetu.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Kumbe Sheikh Uwesu kaja na kitu kama hiki
Kaeleza na kataja mpaka mwaka wa vita iliyotokea katika 1990s, vita vilivyoanza Somalia vimeanza 90s, ilipoanza kataja mpaka ule mwaka kuwa ikifika,
ya Said Barre, ya Said Barre. Allahu akbar.
kasema itatokea hivi, itatokea hivi.
Ustadh, hebu rudia tena, hebu rudia tena hapa hapa, manake hapa unashtuka, unashtuka ukisikia kitu.
Naam.
Hebu rudia. Yani ye katika tumemtizama hapa kama kafariki mwaka 1800 kwa huku ukija 870, sio karne ya 19 kaja kaweza ku hebu rudia tena, hebu rudia tena, hichi kipande kinataka ukiweke sawa, hebu kirudie tena.
Naam. Yeye amefariki 1327. Naam. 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 Katunga kitabu katika vitabu vyake, kitabu kimoja anaelezea mambo yatakayokuja kutokea baada yake Somalia, na kataja mpaka mwaka itakayotokea vita katika ile miaka 90 ilianza vita ulivyovitaja, kavitaja Sheikh Uwesu kwa itatokea hivi, na akataja pia yatafukuliwa makaburi ya mahufadhi alqurani, yatapigwa moto na yatafanywa hivi na hivi na hivi, yote kaeleza Sheikh Uwesu.
Aha. Ndio. Ndio. Allahu akbar. Sasa mimi nafikiri tuende hasa tubadilike, hasa watu wa tarika tubadilike, watengenezewe aina ya masomo kuwajua wale viongozi wao, sio anapotajwa mtu
Naam. Naam. Naam, naam. Muhimu sana. Lakini hujui chochote habari yake.
nafikiri kuna haja na wanatusikia, lakini wengine wakitusikia ndio wanajifanya wanajua, hatufanyi tunajua.
Naam.
Wewe kama ukimsikia huyu Sheikh Uwesu kwa kipande hichi kidogo tu, si mtu wa mchezo, si mtu wa mchezo.
Naam. Naam.
Maanake utafikiri kaa kabjabawa jabawa huyu bwana. Sasa na yale unayozungumza Mwenyezi Mungu anawafunulia hawa watu na mmoja umesema jambo, tujitahidi sana na kupata riziki ya halali, sio?
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Tayib, tuendelee ustadh, tuendelee.
Kwa hiyo Sheikh Uwesu ni mmoja aliyesoma kwa Sheikh Abubakar Mihdhari na akasoma kwake sana, na uthibitisho ni vitabu alivyotunga.
Ndio.
Akatunga kitabu cha fiqhi Sheikh Uwesu, ana kitabu cha nahwu, ana kitabu burda.
Na
Hii burda aliyotunga Imam Busiri, na yeye Sheikh Uwesu ana burda yake mwenyewe.
Busira ana burda yake, mashaallah.
Hamzia aliyoitunga Imam Busiri, na yeye Sheikh Uwesu ana hamzia yake.
Aha.
Kwa hiyo mfano kama hivyo, ana kitabu cha maulidi inaitwa Maulid Sharafani, alafu kasherehesha hiyo maulidi, kayasherehesha yeye mwenyewe.
Aha.
Na mbali ya kuwa na kasida, kasida zake zilizokuwepo, maana yake mashairi yake aliyotunga kwa lugha ya Kiarabu yanafika 1000 Sheikh Uwesu. Huku sisi watu wa tarika wanazozijua ni kasida kidogo sana. Kwa hiyo katika wanafunzi wa Sheikh Abubakar Mihdhari ni Sheikh Uwesu vile vile, ambaye tutakuja kumueleza naye katika kipindi chake. Hawa wanafunzi wake wote kila mmoja hawa ni katika tabaka ya pili ambayo kila mmoja ana kipindi chake. Mwanafunzi wake mwingine hapo baada ya Sheikh Uwesu ni Sheikh Ali ibn Abdullah al-Mazrui. Sheikh Ali ibn Abdullah al-Mazrui yeye vile vile ni katika wanafunzi wa Sheikh Abubakar Mihdhari, ambaye yeye alipotoka Makka, Sheikh Ali ibn Abdullah al-Mazrui katika safari yake ya pili alipita Mogadishu akasoma kwake, na akataja mpaka vitabu alivyosoma, akasoma kwake nahwu na balagha akasoma kwake. Lakini vile vile kuna wanafunzi wengine, kuna Sheikh Ahmad Haji Mahdi na Sheikh Mahmud Hussein, hawa ni Wasomali. Lakini kuna mwanafunzi mmoja ambao bado mimi sikupata yakini, lakini Waomani wao katika vitabu vyao wamethibitisha, anaitwa Sheikh Ali bin Muhammad Al-Mundhiri ambaye alikuwa ni kadhi hapa Unguja.
Ndio.
Wao wanasema huyu bwana vile vile alisoma kwa Sheikh Abubakar Mihdhari, na kuna kitabu ambacho alitunga yeye huyu Al-Mundhiri cha nahwu, ambapo shekhe wake ambaye Sheikh Abubakar Mihdhari kakisherehesha.
Oh.
Wao wamedai hivyo na wameniletea hicho kitabu na nimekiona hicho kitabu na jina limekuja linafanana la Sheikh Abubakar Mihdhari, lakini baada ya kufuatilia na kuwauliza watu wa Somalia bado sijakuwa na uhakika. Ndio maana hata katika vitabu vyetu Hatutaji swala hilo, lakini hatumtaji Sheikh Ali al-Mundhiri, lakini inamkinika alisoma kwake kwa sababu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa na watu wakimkusudia.
Hatumtaji vile vile, ndio. Sisi tunajua alikuwa kadhi, sio tunajua hilo, lakini kwamba alisoma kwake hapa bado.
Ewa, basi hao ni wanafunzi wake. Sasa Sheikh Abubakar Mihdhari baada ya kusomesha sana Mogadishu, na hili lipo mahala pote, pahala pawe pazuri patakavyokuwa. Shekhe wetu mmoja alikuwa anatuambia nyumba iwe nzuri itakavyokuwa, ndani kuna choo, kwa hiyo haikosi ila.
Ndio. Ndio.
Sasa Mogadishu palienea ngoma, kulikuwa na ngoma fulani wakiicheza watu wa Mogadishu ambao wanavyuoni walifanya kazi kubwa kuiharamisha, lakini walishindwa kuipinga, wakajaribu kila namna.
Kuipinga kabisa.
Sasa Sheikh Abubakar Mihdhari alipoona tena mambo yameshindikana na watu hawakubali tena, akahama Mogadishu, akaenda katika mji unaitwa Warshikh, na ndo alipokufa huko. Sasa ngoma ile iliendelea mpaka Sheikh Uwesu aliporudi yeye sasa kutoka Baghdadi mwaka 1299. Mwaka huo tayari Sheikh Abubakar Mihdhari kishakufa. Sheikh Uwesu aliporudi, tutakuja kumzungumza yeye kwa urefu, lakini kwa ufupi, Sheikh Uwesu alikuwa na nadharia tofauti ya dawa. Alikuja akakuta watu wanapenda kuimba, watu wanapenda kucheza.
Ndio.
Sasa hata ukitizama Tariqatul Qadiria huku kuna mambo kama haya.
Tarika Kadiria, naiona.
Sasa watu wanaona labda ilifanywa kimchezo, haikufanywa kimchezo, kuwavuta.
Kuwavuta
Sheikh Uwesu akatumia mbinu ile ile, si mnataka kucheza nyie?
tokeni huko njoeni huko,
Chezeni, chezeni huku mnasoma la ilaha illa Allah,
na
rukeni huku mnasoma la ilaha illa Allah. Tayari kafanya dawa na akawavuta sana watu na akakubalika sana Sheikh Uwesu, mpaka ikafanyika hasad, kwa sababu kabla yake yeye walikuwepo watu wa tarika, kulikuwa na tariqatu salihia ambao wale wakamfanyia hasad.
ndio.
Haikutosha hasadi ile, wakaenda wakamuua tena kwa kuchoma nyumba yake na yeye yumo ndani.
Allahu.
Kwa hiyo wamemuua, na waliomuua si watu maanake makafiri, ni Waislamu, lakini ile ni hasad.
Ndio, si makafiri watawale wale walitawaliwa na Mtaliana wale, ndio.
Ile hasad, kwa nini Sheikh Uwesu kakubalika na yeye kaja baada yetu?
Na kule Baghdadi ukisoma unamkuta kakubalika vile vile, kakubalika kabisa, kakubalika.
Naam, Sheikh Uwesu kaka miaka 9 kule. Naam, Sheikh Uwesu anatambulika kule, na yeye kwa kule wapi Baghdadi wanamtambua katika mmoja katika makhalifa wakubwa ni Sheikh Uwesu.
Ndio.
Lakini tatizo lililokuwepo watu hawafahamu Tarikatul Qadiria haiendi kwa urithi.
Ndio.
Huwezi kusema bwana Mwalimu Hamza, mie baba yako alikuwa khalifa na wewe ukawa khalifa.
Na mimi naichukua, si ufalme huu.
Si ufalme.
Sahihi.
Tarikatul Qadiria haikubali kabisa. Tarikatul Qadiria, Sheikh Uwesu alikuwa na watoto chungu nzima na wote wanavyuoni, lakini baada yake hawakushika watoto wake ukhalifa.
Ndio. Sasa haya yametokea wapi?
Unaona sasa mambo
Ndio, lakini yametokea wapi? Maanake muasis anaondoka kutokana na msingi aliouweka, hajarithiwa.
hajarithiwa kabisa. Tarikatul Qadiria haikubali.
Hajarithiwa.
Tarikatul Qadiria mheshimu kila mwanachuoni, lakini yule khalifa atabakia yeye kuwa ni khalifa.
Ndio, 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 ndio.
Huwezi kusema baba yangu mie khalifa basi na mimi niwe khalifa. Maadamu hakukupa, maadamu hajakupa wewe ukhalifa, huitwi khalifa.
Ndio. Na yeye anakujua uwezo wako, kwa hivyo hawezi akakupa jina lake likafutika, jina litafutika tu.
Naam, na Sheikh Uwesu yeye ukhalifa wake alimwachia Sheikhul Wadhifa Said Alawi al-Khalifa. Huyo ndo alikuwa khalifa wake mkubwa na ndo aliyemtaja yeye mwenyewe kwa bwana, baada yangu ni huyu.
Bado yu hai,
Bado yu hai Sheikh Uwesu, akawatambulisha bwana, huyu ndo baada yangu.
bado yu hai, Ndio.
Wakati huo huo watoto wake kawapa ijaza, kawapa nini, kawapa nini, lakini uongozi ni wa huyu. Kwa hiyo wote mwe chini ya huyu.
Tutataka kumsoma naye kwa nguvu, tutamsoma kwa nguvu Sheikh Uwesu, kwa sababu
Tutakapokuja huko. Naam. Kwa hiyo tumalizie hapo tu. Sheikh Abubakar akahamia mji unaitwa Warshikh.
Sheikh,
Warshikh akaishi hapo mpaka kufariki kwake, na akafariki tarehe 13 Shawwal mwaka 1293.
ndio.
Kwa hiyo ukiangalia akaishi umri wa miaka 63. Miaka 63 ndio aliishi Sheikh Abubakar Mihdhari, na hao wanafunzi wake ukiwaacha hao na wengine wengi waliokuwepo, kila mmoja katika wanafunzi wake ni gogo ambaye kafanya kazi ya da'wa, kafanya kazi ya kusomesha, na kila mmoja kwa upande wake anatambulika kama Sheikh Abdurrahman Zailai kwa pande zake za Zailai kule, yeye ndo shekhe.
Mm.
Shekhe Sufi ni shekhe mkubwa, hata Al-Habib katika safari zake yeye. Sheikh Abdullah Bakathiri vile vile kaenda kumzuru Shekhe Sufi.
Mm. Mm. Mm.
Habib Omar bin Sumait kaenda Mogadishu kamzuru Shekhe Sufi.
Mm. Mm.
Tunafahamu bwana Sheikh Uwesu kwa upande wake kafanya kazi kubwa sana, ambaye yeye amezikwa katika mji unaitwa Boyole. Aliondoka yeye, alikuwepo Barawa, akaondoka Barawa akaenda sehemu tofauti, mwisho tena akaondokea Boyole, ndo akafariki huko huko, ndo akauliwa kwa ufupi. Na Sheikh Ali ibn Abdullah al-Mazrui vile vile, na yeye ni mwanachuoni mkubwa kwa huku kwetu, alikuwepo Mombasa, alikuja hapo Unguja na wengineo ambao hatukupata habari zao kwa undani, lakini kwa ufupi hao ndo wanafunzi wake, na kwa ufupi hizo ndo habari za Sheikh Abubakar bin Mihdhar.
Mm. Unajua ustadhi, ndani ya mwezi huu nilikuwa najaribu kuhangaika hizi kubadilisha kutoka hijiria kwenda miladia, miladia kuja hijiria kwa kutumia hizi za mitandaoni, na nikajaribu kufanya ya hisabu vile vile, nikajaribu kutizama njia gani ambayo ya kirahisi mtu ataweza.
Naam, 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 naam,
Nikaja nikadunda, nikapata jawabu ni hivi: katika kila miaka 30, kutokana sisi tuna 9, 20 na 30, tunapoteza mwaka mmoja, na hapa ndo penye kishindo.
naam. Penye gap hapo.
Kwa hivyo tunaona kwamba hata zile zilizotengenezwa zile ambao kama unaipenda kutumia Search Truth au katika Islamic Finder au ile Dr.
Naam, naam.
Ode, unakuja kwamba unapata tabu, mbona huyu yake imesema hivi, mbona huyu yake imesema hivi. Hiyo moja. Alafu tusisahau Ummul Qura nayo namna unavyoibadilisha na kuibadilisha inaleta matatizo.
Naam. Na wao
Kwa hivyo tunajua kwamba 622 ndio miladia ndio tunaanza sisi, si ndio?
ndio, ndio.
Lakini unapotaka kusema nitoe zile 622 na ile moja, upate jawabu, upate jawabu.
Naam,
Sasa mtizamaji, nafikiri saa nyingine unapata tabu baina yangu mimi na ustadhi.
naam,
Yeye anataja hijiria, mimi nataja miladia.
naam. Miladia.
Usiwe confused, usibabaike. Zote hizo, na ndo kwa maana yeye anafanya hivi ni kutaka sasa sisi tuenzi miaka yetu na miezi yetu.
Naam, naam,
Leo mtoto wako unashindwa kumfahamisha, lakini wewe unasikia raha mtoto wako miaka 5 au 4, watoto maudari, Januari, Februari, Machi, April anacheza ngoma, lakini hawezi kusema Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani.
naam. Muharram, Safar. La, la,
Sio yeye hawezi, wewe hujui utamwezesha. Kwa hivyo mtizamaji wetu, usione yeye anasema hivi, mimi nasema tuko katika mstari mmoja, ila yeye anataka zaidi twende zetu katika hijiria.
naam, naam, naam,
Shekhe tumemsema na tumewaingia wanafunzi wake, na wanafunzi wake tunapokuja tukamtizama Sheikh Ali bin Abdullah al-Mazrui ambaye tutakuja kumzungumza, huyu mtu alikuwa mzito, huyu mtu alikuwa mzito na amefanya kazi.
naam, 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 naam,
Tunapokuja kumzungumza Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi, ndio kama tulivyosema, huyu mtu kafanya kazi kubwa sana, lakini kakosa bahati.
naam, naam,
Na watu wanasema bora uwe na bahati kuliko uwe hodari. Unaweza kuwa hodari uwe na nini, lakini huna bahati.
naam,
Wengine wasema, mmoja mshairi wa Kiswahili anasema naililia bahati maskini sikupewa.
naam.
Anaililia, anaililia, hakuna kitu kikubwa kama bahati.
Bahati kama bahati. Naam,
Alafu tumezungumza Sheikh Sufi.
naam,
Sheikh Sufi si mtu wa mchezo ambao tutakwenda tutazama kumsoma, lakini Azelai huyu namna ulivyomweleza nilikuwa sijui kabisa, napita pita naangalia, lakini leo umeniambia kitu
naam, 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 naam,
ambayo kitu hichi labda itakuwajibikia wewe, wewe ndo tarika yako
naam, naam.
ya Kadiria.
Qadiria. Naam,
Uandike kidogo japo peji 4, Kila tu wanapofika watu nyakati zao za dhikri hizi wawe wanayo hii.
Naam.
Na watu wa tarika wana kitu kimoja kizuri ambacho mimi nakipenda, wa kile unachokiamini wakakikamata inakuwa hatari kubwa.
Naam. Naam.
Sasa wakija wakajua bwa mkubwa huyu katengeneza mashairi alfu wakaanza kufahamu hili, watamfahamu na hata vile tunavyodhikiri sasa ndo zile hisia ndo zitakuwa zinawajia.
Naam. Naam.
Naam, tunakwenda wapi sasa hapa tunapofika?
Naam. Hapa tumemaliza Sheikh Abubakar Mihdhari.
Aha.
Sasa ndo wewe ratiba yako ndo unaijua wewe unavyoiendesha.
Unajua kama tumewataja hawa juu juu na tumeamua kwamba tutawataja kwa kina kila mmoja upande wake, hebu tuzungumze zile daraja ulizozieleza za level hii.
Naam.
Tumesema tunakwenda ile tabaka, hebu tupe sherehe yake tuifahamu hasa, maana umeigusia tu.
Tabaka ya mwanzo. Naam. Naam.
Hebu tupe sherehe yake kwamba hii tabaka hasa tumeazimia kitu gani, na tunamkamata kwanza Sheikh Muhiddin, na leo umezungumza kwamba katika tafiti zako ulizozifanya Sheikh Muhiddin kwa kule bara hajulikani, sio hajulikani.
Naam. Naam. Naam.
Hebu tuendelee hapa, hebu tuendelee kugaragara.
Swala la tabaka hili tunaenda kwa mfumo wa ilmu ya hadithi, ndio inakwenda na tabaka, kwa sababu imeanza tabaka ya masahaba, ukaja matabi'i, tabi'i, tabi'i.
Ndio, ndio,
Sasa tukisema tunafata tabaka zile, huku utafika kwenye maelfu, sababu marefu sana.
na ndio, ndio, ndio.
Sasa mara nyingi wanavyuoni wanakuwa wanaandika vitabu vya tabakati.
Mm.
Kuna tabakati ya wanavyuoni wa Shafiia, kuna tabakati ya masufi, tabakati.
Mhm. Mm.
Sasa na sisi huku tukiangalia tarehe yetu, tukitaka tusitake, kama alivyosema Sheikh Abdullah Saleh, katumia lugha nzuri kuwa kabla ya Sheikh Muhiddin huko nyuma hakuna kabisa tarehe, na hii si hapa Unguja tu, bali Afrika Mashariki yote.
Mm. Mm. Na. Mm. Mm.
Sasa mimi nimejaribu kutafuta mwanachuoni aliyekuwa mkubwa anayejulikana atakayekuwa kabla ya Sheikh Muhiddin, sijapata.
Mm.
Utakavyofanya Sheikh Muhiddin ndio wa mwanzo, kwa sababu ndo habari zake tunazo, japo kidogo, lakini tunazo.
Ndo anajitokeza.
Waliopita wako hatukatai, walikuwepo wengi wakubwa, lakini basi hata yale majina yao pia hatuna,
Ndio. Na ule mfumo unakuja uhusiano wa elimu.
hatujui wala hatujui wamesoma wapi, imetokea nini, imekuwa la.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo Sheikh Muhiddin Qahtani tunazungumzia kuanzia yeye ndo tunasema wanavyuoni wa tabaka ya mwanzo, ndio Sheikh Muhiddin Qahtani, Munyiba Hasani, Abubakar bin Sumeti.
mm, mm,
Leo tumemzungumza Sheikh Abubakar Mihdhari, tutakuja Sheikh Ali bin Abdullah al-Mazrui, tutakuja na Said Ali bin Abdullah Jamali Leili, tutamalizia na Sheikh Abdul Aziz al-Amawi.
mm, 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 mm. Mama we.
Hao wote ni tabaka ya mwanzo, ushafahamu eh?
Mm. Tusite hapa kidogo tupate kumalizia kipindi.
Naam.
Endelea hapa tulipopaacha juu ya tabaka.
Kwa hiyo hawa tuliowataja ni tabaka ya mwanzo, kwa maana wanaofuatia baada ya hawa ni wanafunzi wa hawa,
Mm. Mm.
ni wanafunzi wao.
Ah, tayeb, tayeb.
Kwa hiyo hii itakuwa ni tabaka ya pili sasa, ambayo hawa tabaka ya pili pia ndo hawa kina Habib Salih bin Alawi, Habib Ahmad bin Sumeti, Sheikh Abdullah Bakathiri, Sheikhul Islami alikuwepo Mombasa, na wengine wengine waliokuwa daraja moja na wao.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Baada ya hao sasa wanafunzi wa hawa ndo tabaka ya tatu itakuja sasa, ndio kina Al-Habib Sheikh Muhsin Barwani, Sheikh Abubakar, Sheikh Muhammad Khatibu, nani nani nani.
Aha. Mm, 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 mm.
Sasa hiyo inakwenda itakwenda, tabaka zinaendelea. Sasa unaweza kupanga tabaka kwa namna nyingi. Hii ni mie rai yangu, na baada ya kufanya utafiti nikaona ili kuwapanga wanavyuoni wetu sisi kwa kuwapanga kwa miaka ni ngumu, kwa sababu wengi hatuna tarehe zao, lakini kwa kuwapanga kuwa huyu alikuwa ni shekhe kisha mwanafunzi wake ni huyu, imekuja kidogo imekaribia kuwa ina wafadhali.
Na tu hamna tarehe. Mm. Mm. Ina uafadhali.
Na ndio maana mimi nimefuata mfumo huu wa kuweka tabakati, ambapo kazi hiyo kaifanya vile vile nani wanaitwa mtoto wa Habib Ahmad al-Haddad na kitabu inaitwa Haqaiq Tarikhia anil Arab wal Islam fi Sharq Afriqiya.
Tayeb, tayeb. Mm. Ndio. Mhm.
Yeye pia kawataja hawa wanafunzi kwa tabaka mfano wa huu, lakini yeye hakuwataja kwa mujibu wa walikuwa shekhe, la, kwa mashuhuri. Bwana mwanzo alikuwa akitajika hawa, tabaka ya kwanza, tabaka ya pili ni kina hawa, tabaka ya tatu ni hawa, kawataja na yeye.
Kwa hiyo na yeye katumia yeye mwenyewe kwa mbinu zake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwangu mie kwa tabaka naona njia nyepesi ni kuwaweka hivyo, kuwa shekhe hao ni tabaka ya mwanzo, wanafunzi wao tabaka ya pili, na kuendelea hali iwe hivyo hivyo mpaka mwisho.
Ndio. Hebu nikupe hili swala.
Unafahamu? Naam.
Sijui utaliita la uchokozi au tuliite kwa jina gani? Kitabu kuna jina lake, baadhi ya wanavyuoni wa Kishafi wa Mashariki Afrika.
Naam.
Sawa?
Naam.
Sheikh Abdallah angekuwa hakiandika kitabu hichi tungekuwa wapi? Hebu lete taswira hii, angekuwa hajaandika katika hii.
Ingekuwa hajaandika tungekuwa hatuna cha kusema kwanza, cha kuanzia, kwa sababu hata mimi nimepata msukumo mkubwa kutokana na kitabu cha Sheikh Abdallah, kwa sababu Sheikh Abdallah kafanya kazi, katufungua macho. Naona hii tushaona, hatafuteni sasa, kwa sababu Sheikh Abdallah yeye kaandika kwa maalumati aliyopata yeye wakati ule.
Kwa mwalimu anomtaja, ambaye mbona huyu mwalimu naye hatumpati, kamtaja, nimemsahau jina lake, ambaye ndo alikuwa anasema ndo nilopogema hii tarehe.
Naam, kamtaja Said Abul Hassan Jamalulaili, kamtaja Haji Suwaidi, kapata maalumati mengi kwake na wengine kawataja.
Na ndio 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 ndio
Lakini sasa suala linakuja, Sheikh Abdallah katusaidia tukitaka tusitake, na iwe itakavyokuwa, marjaa yetu ni Sheikh Abdallah Saleh katika tarehe, na kafanya kazi kubwa.
بس أوصل التاريخ. نعم. طيب.
Na sisi sote tutakayokuwa tutaandika, yoyote atakayokuja kuandika kuhusu wanavyuoni wa Afrika Mashariki wa Kishafii, basi hana budi kurejea huko,
Hapa na
lazima arejee hapa na aone sasa kinachofuatia. Kama kazi tuliyofanya sisi ni katika kuienzi kazi ya Sheikh Abdallah kwa kuichapa upya kitabu chake, lakini vile vile kutia taalikati watu aliowataja yeye, hakupata yeye tarehe zao, sisi tumekuja tumezipata.
Ndio ndio sawa, ndio ndio ndio
Ushafahamu bwana, kuna watu hakuwataja kabisa Sheikh Abdallah kwa sababu huenda mfumo wake wa kuandika haikumruhusu kuwataja, hakuona yeye dharura kuwataja, kwa sababu yeye ukihesabu wanavyuoni aliowataja yeye wa Kishafii ni kidogo sana.
Kuwataja ndio.
Mimi kazi niliyofanya mpaka sasa hivi huu mwaka wa 6 katika kukusanya habari za maulama wa Kishafii, nishapata tarehe za wanavyuoni wanafika 500 wa Kishafii tu hao.
Shafi.
Hapo sijamtia mwingine yoyote, wa Kishafii tu kwa Afrika Mashariki, kwa sababu hapa yeye kasema kaandika wa Afrika Mashariki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki mimi nimepata watu wanafika 500, ambayo yeye mimi na itikadi kwa wakati ule angepata mbinu au njia au angepata msaada wa kupata vitu vingine vya ziada ambayo tuliweza kupata sisi sasa hivi
Ilikuwa si rahisi kwake kwa kazi alizokuwa nazo. Alikuwa inspector katika maskuli, anasomesha, alikuwa mhariri wa gazeti la Mwongozi, alikuwa na mambo mengi, si rahisi kwake.
Naam, alikuwa anasomesha na ana mambo mengi. Naam.
Lakini sasa tuseme katuandikia hichi Oman, ndipo chimbuko la Mabusaidi.
Naam. Ndio.
Yeye kaandika kitabu kidugu cha wafalme wa Kibusaidi.
Wa Kibusaidi. Naam.
Hebu na kile kilikuwa hakijaandikwa ingekuwa
Pia kwa sababu kitabu kile, na hii tunasema kwa kuwatahadharisha wasomaji, kitabu kile kakiandika Sheikh Abdullah kwa lugha ya Kiswahili na inasemekana kimefasiriwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini sijaiona.
ndio ndio mimi sijaiona vile vile.
Lakini yeye mwenyewe kataja mule kitabu kile na hichi tofauti yake moja tu.
Ndio.
Mule Sheikh Abdullah kataja maraji kwa haya mambo nimeyapata wapi.
Wapi?
Hapa ametosheka kusema baadhi ya sehemu tu, kwa bwana mambo mengi nimechukua kwa fulani, lakini hakutaja maraji yangetusaidia sisi, reference ambazo sisi ingekuwa rahisi kutafuta.
Ndio kwa fulani reference hizo ndio ndio.
Kule kajitahidi na kataja, nimesoma vitabu vya kizungu kadha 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 kadha, katika safari kadha kadha kadha, nimepata hichi kadha kwa fulani, nimepata, kataja mwanzo, kataja na katikati. Lakini vile vile kitabu kile kimepata bahati mbaya moja kubwa sana. Bahati mbaya hiyo, bahati gani? Bahati mbaya ya kufasiriwa kwa lugha ya Kiarabu kitabu kile.
Kupelekwa kwa Kiarabu wakati yeye hajakiandika kwa Kiarabu, kwa Kiswahili.
Yeye kaandikwa kwa Kiswahili, kimefasiriwa kwa Kiarabu kwa manufaa, ni jambo zuri, lakini huyo aliyofasiri kwa hakika, kwa wenye kukisoma walichokisoma cha Kiarabu na cha Kiswahili, na wakawa wanajua lugha ya Kiswahili na wanajua lugha ya Kiarabu, basi watakuja kuona anachokisema.
Ndio ndio ndio. Kiswahili Kiarabu na
Kwanza yule bwana Mulahadhati ziko nyingi, kwa sababu na mimi nilipewa kazi na baadhi ya watu wa Omani kwa bwana, tunataka kitabu hichi cha wafalme hichi kifasiri, kwa sababu na wao lile tatizo waliliona.
Ndio, ndio,
Nikawaambia hichi kishachapishwa, wakasema kweli, na imechapishwa na wizara. Wakasema la, lakini humu sisi tumeona kuna mambo kidogo, tunaona kidogo.
hayako sawa,
Na kweli wakanipa kile kitabu, bwana, hichi hapa cha Kiarabu na cha Kiswahili nilikuwa nacho. Kwa hiyo nikawa napitia. Katika kupitia, yule bwana aliyefasiri kitu kimoja alichokifanya ambacho ni kosa kubwa sana. Kila pahala Sheikh Abdallah aliposema huku kwetu au sisi, sisi anakusudia Unguja, huku kwetu anakusudia Unguja.
ndio. Unguja.
Yule bwana kafasiri kasema sisi wa Omani, huku kwetu Omani, ambayo hilo unampotosha msomaji.
Unajua kuna kitu kimoja hapa ustadhi lazima watufahamu.
Naam.
Unajua kuna mtu anajihisi yeye anajua lugha hii na hii, naamua kutafsiri.
Naam.
Hilo ni kazi ambayo sivyo. Ya pili, kuna mtu hajui tarehe,
Naam.
ana somo lake, takhasusi yake, anaamua kufanya tafsiri.
Naam.
Alafu tafsiri sasa hivi ni fani ya kutafsiri.
Naam.
Kuna Marekani mmoja anaitwa Hanun Kila ametafsiri Riyadhu Salihin.
Naam.
Ukitizama usulubu wake, ziko tafsiri kwa Kiingereza, usulubu wake unapendeza, unapendeza hata ule zile za Kiswahili zilizofanywa. Yeye kafanya nini? Kaichukua ile hadithi, sio kaitafsiri kwa jina, kachukua maana.
Naam.
Sijui ushafahamu. Sasa huyu alikwenda na tafsiri hii, yeye kasahau kabisa kwamba wewe unapofanya tafsiri hutakiwi wewe uwe ni wewe, wewe una tafsiri tu
Naam. Naam. Ewa.
sio wewe, wewe una tafsiri tu.
Naam.
Sasa kuna watu ana tafsiri alafu anajifanya ni yeye, halafu kwa kujua kashafanya hivi asipate mihangaiko, hataki hata kipitiwe, yeye anakuwa tayari kukichapisha.
Tukichapisha. Naam.
Ustadhi, naona tumefaidika sana na shekhe leo namna tulivyomsoma na tumemuona.
Alhamdulillah.
Wengi tulikuwa hatujawataja wanafunzi wake, wanafunzi wa mashekhe tumegusa tu, alikuwa na wanafunzi, lakini leo tumeanza kuwataja na tutapata hamu kwa wale ambao wame.
Naam. Naam.
Narudia tena, wapenzi watazamaji wetu, tunaona likes ni nyingi, lakini hatuoni mtu kusema lolote. Tunakuombeni muwe mnatuambia lolote lile. Hapo sisi ndo tupo tunafarajika kwamba ukitueleza hata kwa kukosoa katika elimu, kukosolewa ndo jambo zuri kuliko ukaachiwa ukawa unapotea.
Naam.
Hatuwezi kusema sisi tunakwenda katika mstari sasa, viko vitu vya hapa na pale, tuongozeni. Kwa hivyo zile like zipunguzeni, kwa sababu mimi mara nyingi napozisoma baadhi ya vitu vya watu vinaingia katika YouTube na pahala pengine, hupenda zile comments, zinaitwa comments.
Naam.
Unapozisoma zile unafarajika. Kuna watu atapinga, lakini namna tunavyopinga, wewe kabla hujaamua kutaka kunyanyua mdomo anarejezwa na yule mwenye kufahamu sasa unapata faida, unapata faida.
Naam.
Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tunakuombeni kwa kadri mnavyoweza, msiwache kutuambia pale ambapo sisi tunakwenda sivyo au sio tunavyokwenda sivyo, lakini kuambia jamani, mbona mnapawacha hapa, mbona mnapawacha hapa, tizama tumemzungumza kama huyu Sheikh Fadhil bin Ali, tizama ni mtu mdogo tu, maanake hatujakamata mashaka wake, lakini namna tulivyomsoma, je, hakuna mtu mwenye maarifa zaidi?
Naam. Naam.
Hakuna mtu alichokuwa nacho kitu cha ziada chake?
Akatupa.
Na kama nini ni kuwasiliana na sisi na anwani umeweka ile pale.
Naam.
Hebu tufanyeni, tuzidi kuchangamka na tuzidi kumwaga vitu va ziada, manake sifikiri kama kulikuwa na kipindi mithilia hichi.
Naam.
Nishafanya vipindi sasa hivi tayari miaka 20 na watu mbalimbali, lakini kwamba Tumekamata tarehe ya wanavyuoni, sijawahi kufanya na sijui kama kuna alowahi kufanya katika kipindi. Wapenzi watazamaji, hapa leo ndo tutakuwa mwisho wa kipindi chetu. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kijacho.
Naam.
Hatusemi kijacho tunakwenda na nani, lakini bakia. Ustadh Mustafa Iqbal Sameja, nakushukuru vile vile kule katika kamera masauti yote yanayo Maliki.
Naam. Naam. Jazakallah khair.
Hii ndo katika mbinu za kileo, sio zile za kizamani.
Naam.
Na aliongoza kipindi hichi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal. Kuwa pamoja na sisi, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.